Kenya imemudu mashindano mengi ya riadha ikitumia jezi za rangi nyekundu inayofahamika nayo, japo sasa itachukua muda kwa wengi kukumbatia jezi mpya zilizozinduliwa na kampuni ya Nike usiku wa Jumatano huko Marekani. Jezi hiyo iliyovaliwa kwa mara ya kwanza na bingwa wa mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot ni tofauti na muundo wa mazoea zilizokuwa za rangi nyekundu na nyeusi. K24 imebaini kuwa kuna bidhaa zingine zinazoambatana na jezi hizo. Hata hivyo, Wakenya walijituma mtandaoni na kuikejeli kwa wingi muundo wa jezi hizo, ishara tosha hazikuwaridhisha kamwe. Francis Mutuku, ambaye ni kaimu katibu wa kamati ya Olimpiki nchini, aliambia K24 kwa njia ya simu kuwa kampuni ya Nike ilizingatia kwa makini na maanani upekee katika kuzindua jezi hizo.
We are listening, we are reading, we are compiling the feedback.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yes.
We digest it internally, we share it with our partners, and then we can see what can be done after that.
Mm-hmm. Mm.
April will show the full range of items.
Okay.
So this is one, but it's very good because we have gotten the feedback of what people feel.
Mm.
Work in progress, more items are going to be released.
Mm-hmm.
And so a fair time to make a full judgment would be after we release the full range of items.
Okay. Oh. Okay.
Iwapo zitabadilishwa au la ni swali balagha kwa sasa, ambapo uzinduzi rasmi wa jezi hizo ni mwezi Aprili jijini Nairobi. Licha ya Wakenya kunena mtandaoni, bingwa mwenye rekodi ya dunia mbio za marathon Eliud Kipchoge alikuwa na maoni yake.
Great. It's better than the others. It has been the others have been there for more than 2 decades, and this one has the best material, the best technology was used to make them. As far as marathon actually kit are concerned, it's really light. It trains the moisture when you sweat. It absorbs and trains with immediate effect. It has all the Kenyan colors, the Kenyan flag colors, and I don't see anything else. But all in all, like I say, it's good, and the good thing is that it's the high time for Kenyans to invest on this. It's high time for Kenyans to buy and jog around all over the whole country, because it's the best ever made. It's the special uniform for the country Kenya.
Wakenya walisihi Nike kuomba mawazo na muundo kutoka taifa la Nigeria. Mashindano hayo yanatarajiwa kuandaliwa kati ya tarehe 24 mwezi Julai na 9 mwezi Agosti jijini Tokyo nchini Japan. Wanjiku Mwenda, Daluga la Spoti.